Wewe mnyonge tu ndugu yangu.
Mnyonge nani sasa?
Mimi ndio mwakilishi wako wa kule nje.
Mwakilishi wa nini wewe? Sasa sikiliza, huko nje si uliambulia tu kupanda ndege. Kuna nini ulichorudi nacho?
Eh.
Mbona kwani si hata Simba tumepanda ndege?
Mmepanda ndege?
Eh, kule kuna lodging na huko kuna lodging.
Wewe sikia nikwambie, mimi ndio mwakilishi wako, yani mwakilishi wako toka mwaka 2011 na kuwakilisha.
Wewe umeishia kufanya nini kule? Mwakilishi kwa ulienda kutalii. Ulikuwa unaenda kutalii.
Sasa sikia kidogo nikukumbushe kitu labda.
Unikumbushe nini?
Hivi hii miaka yote hii wewe ulikuwa unafanya nini kwenye ligi labda?
Eh. Na mimi hivi nikuulize, yaani kuanzia 2011 ndugu yangu, umekwenda huko kuwakilisha, si mwenyewe unajiambanga kuwakilisha huko.
Eh.
Umerudi na nini mwanangu?
Ah, sifa ile.
Sifa gani?
Mimi ndio mwakilishi nishakwambia.
Uwakilishi hapa wakati mtu wa kule anakuja huku kutalii.
Hata sikia nikwambie, tunakuelekea hapa tu kwenye ngao ya hisani.
Nini? Ngawa hisani mtoki.
Wewe ndio utoki.
Sasa sitoki lini mimi namwambia kocha tukutue pungufu na tunapiga. Yaani sikio ndala linasigijwa hapo tunapeleka chooni.
Safi sana. Siku ndio itajulikana kama mnyama anachinjwa au vipi.
Ndio hivyo. Mnyama hawezi kuchinjwa, mnyama anaunguruma.
Ananguruma litaliwa bichi bichi.
Angurumapo mnyama utajua mwenyewe.
Chizi wewe.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.